Njia za Mungu sio sawa na za wanadamu. Mungu anapokusudia ufike kwenye hatima fulani kupitia njia fulani, ukipita njia nyingine unaweza ukafika, lakini kuna vitu vingi sana utapungukiwa, ikiwemo hautaweza kustahimili katika hiyo hatima kwa muda mrefu. Ngoja nikupe mfano. Nakumbuka wakati nakuwa, kuna aina ya mwanaume nilitamani sana kuwa. Mwanaume mwajibikaji, mwanaume anayesikiliza wengine, mwanaume mpole, mwanaume mnyenyekevu. Na nilikuwa nawasikiliza ushauri wa motivational speakers ambao nakutana nao mitandaoni. Wanasema ukitaka kuwa aina hiyo ya mwanaume lazima ufanye mambo kadha kadha wa kadha, kama kufanya mazoezi, kutenga muda walau lisaa unawasikiliza tu wengine bila kuongea na kadhalika na kadhalika. Ukweli nilianza kuyaishi yale ambayo walikuwa wanasema wale watu, lakini sikuweza kustahimili kuwa aina hiyo ya mwanaume kwa muda mrefu. Hali hii iliendelea mpaka nilipokuja kukutana na andiko kwenye Biblia, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ambayo inaongelea kuhusu upendo. Upendo hauhesabu mambo, hauhesabu mabaya, upendo hauchoki, upendo hautafuti mambo yake mwenyewe, upendo haukosi kuwa na adabu. Na kwa kuwa nilimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niliamua kuishi aina ile ya upendo. Nilikutana na mwanadada ambaye nilimpenda. Nikaamua kwa kuwa nimeamua kumpenda huyu dada, nitaishi kumpenda kama upendo ambao unaongelewa kwenye Biblia. Upendo ule ambao usiohesabu mabaya, usiotafuta mambo yake, usiokosa kuwa na adabu na kadhalika. Nilimpenda upendo wa aina hiyo, na upendo ule kiukweli, yule dada alikuwa anapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo alikuwa ananieleza changamoto zake. Ilibidi sasa nikae muda mwingi sana namsikiliza. Hii ikanifanya kuwa msikilizaji mzuri sana. Lakini pia kutokana na changamoto zake ilibidi nihangaike kutafuta suluhisho na msaidiaje. Ikanifanya kuwa mwanaume mwajibikaji. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye sio mwenye upendo wa vile ambaye kama mtu mwenye hofu ya Mungu. Hivyo ilinifanya kuwa mnyenyekevu, ninyenyekee hata anapokosea mimi ndo nishuke chini. Ikanibadilisha kuwa mwanaume wa aina hiyo. Na nilikuja kumshukuru Mungu sana pale Mungu aliponionyesha kwamba ametumia njia ya upendo kunibadilisha kuwa aina ya mwanaume yule ambaye nilikuwa natamani. Mungu akanifunulia kwenye lile andiko linasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Lakini pia amri ya pili kubwa kwenye Biblia inasema, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa Mungu anatumia upendo kunibadilisha mimi kuwa aina ile ya mwanaume ambayo nilitamani kuwa.